Najikubali ya Tommy Flavour na Vanilla kuzidi kukamata chati. Ibana, karibu tena na hii hapa ni Harmonize News yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Kuna mengi ambayo nimezidi kuona kwamba Vanilla anachokifanya kwa hivi sasa, basi utazani ni album, lakini kusema ukweli anatumia trick ile ile ya kupromote album, basi anapromote pia hata ngoma yake moja. Ibana, nimemwangalia Vanilla kwa jinsi gani ambavyo anapromote ngoma yake ambayo ameshirikisha Chino Kid pamoja na Tommy Flavour. Humu ndani ameenda kuipeleka ngoma yake kwa Abbah Process ambaye ni producer mkubwa sana wa kwake Marioo, au ni management ya Marioo, yani ile key management ya Marioo. Ameipeleka tena kwa Chino Kid, wanaangalia ni kwa namna gani ngoma hii imeweza basi kufanya vizuri au kwa namna gani ngoma hii basi ipoje. Yani hii ni namna ya kupromote ngoma. Kuna namna ambavyo Vanilla amekuwa mkubwa kiakili, kimawazo, lakini pia ukicheki kwa jinsi gani ambavyo anaipromote ngoma yake, basi utagundua kwamba Vanilla sio level yake hii. Yani Vanilla alifaa kabisa awe promoter na alifaa kabisa awe promoter. Hii ni trick ambayo hapa naiona kwa mara ya pili. Vanilla anapoachia ngoma anakuwa anapromote katika hali kabisa ya upole. Apromote katika propaganda za matusi, apromote katika propaganda ambazo zitamfanya mtu achukie. Hapana. Anapromote katika hali ya triki za kiutu uzima. Angalia namna hii ambapo wanapromote. Utazani ni album. Wasanii wakubwa au wasanii wengi wanafanya wanapotoa album au EP ndio wanafanya hivi. Lakini mimi swali langu liko bado kwa Ibraah. Kwa nini Ibraah aigi mifano ya ndugu zake, washikaji zake ambao wanafanya vitu vya namna hii? Sijajua kosa liko wapi kwake Ibraah, kwa sababu alioni hili jambo kabisa, kwa sababu hata siku ambayo ngoma hii imepelekwa kwa Mr. T alikuwepo. Walipokuwa wanaangalia tena ngoma hii Najikubali, Ibraah alikuwepo. Sijui kama amejifunza kitu, sijui ni udogo, kwa sababu EP imetoka lakini bado tena anang'ang'ana tena kutoa nyimbo nyingine. Ingekuwa amewekeza nguvu kama hizi ambazo Vanilla anawekeza kwenye EP kwenye ngoma moja, basi na yeye Ibraah angewekeza kwenye EP ya nyimbo 7, na uhakika kabisa kwamba watu wengi wangeweza kuisikiliza EP, tofauti na kwamba namba zilipofika kwa hivi sasa ni ndogo sana. Yani ni bora angeachia ngoma moja tu pale mwisho wa mwaka, afu baada ya hapo aendelee mambo mengine. Ukuaji wa msanii ni pamoja na kwamba na yeye mwenyewe pia apate kipato. EP imetoka ya piano ni kali, lakini imesikilizwa wiki moja, wiki ya pili hamna mtu anaendelea kuisikiliza. Kwa nini? Hakuna promotion. Jambo ambalo linaniumiza japo sihusiki kwenye swala la kifedha, jambo ambalo linaniumiza japo sihusiki kwenye mapato yake. Bana, mimi kwa kweli Ibraah hapa inabidi lebo ikae naye chini, imtafutie mtu ambaye anaweza kufanya promotion, amtengenezee strategies za kufanya promotion. Mwisho wa siku akitoa kazi, kila kazi inafanywa promotion. Hakuna kutoa kazi bila promotion. Yaani hilo ni jambo ambalo naliona kwake Ibraah. Kama angekuwa anafanya hivi, Ibraah ni mkubwa sana katika lebo hii lebo ya Konde Gang, promotion tu. Basi mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Yamewakuta wasanii wengine wengi ambao kufanya promotion kwenye ngoma zao mpaka kwa hivi sasa albamu zao zimebaki kubaki tu kwenye mitandao ya kijamii zikiwa na stream ndogo. Mfano, mnamkumbuka mwamba fulani hivi alitoa albamu inaitwa Ladha, ambayo ni moja kati ya miamba ambayo wameimba ngoma nyingi sana, Pepeta. Pepeta ni ngoma ambayo ni kali sana, lakini ubaya ni kwamba hakufanya promotion. Albamu ipo ina views 1000, 2000, 1000, 2000, 800, 200, 300 hivyo. Kwa sababu gani? Promotion haikuzingatiwa. Na juzi tu hapa kafanywa mahojiano na kijaribu kuangalia yeye mwenyewe kakiri kwamba promotion ndio changamoto. Kuimba anaweza, ila promotion ndio changamoto. Na hiyo Ibraah nayo hivyo hivyo hivyo. Yaani kwa ufupi ni kwamba inabidi Ibraah ajifunze kwenye hili jambo. Amuige mwamba huyu, amuige Vanilla, amuige msanii mwingine ambaye anafanya promotion vizuri. Mr. Kona Lazada kwa muda huu ni Harmonize News. Bye bye for now.